Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na kwa sababu wewe una watu kama unavyosema, na ni watu kweli kweli zaidi ya Mzee Mpili, na watu ndio sisi. Na watu ndio sisi, na umeendelea kuwa unatuita ili kuhakikisha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye wewe unachukua na kutetea sisi hapa na ya kwako kwa ubunifu wako tunaendelea kuyatekeleza.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nafasi ambayo umetupa sisi wasaidizi wako katika mkoa wako wa Dar es Salaam, ukiwa wewe pamoja na katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Hassan Rugwa, kwa kuamua kuja kukutana sisi uso kwa uso. Ile ni jambo kubwa sana kwetu na nakushukuru sana, maana ulikuwa na uwezo tu kumwambia katibu tawala mkoa andike barua na zitufikie na sisi tuendelee kutekeleza maelekezo yako, lakini kwa maelekezo haya umetuambia uso kwa uso. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaomba asante sana, tumpige makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pongezi kwako kwa uongozi wako wenye maono yako ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa kwa upande wa safisha pendezesha Dar es Salaam, na mpaka sasa kwa kweli tumekuwa namba 6 katika Afrika kwa usafi. Haya ni maono makubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maono yako, tunakupongeza sana. Naomba tumpigie makofi tena na tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa sababu wewe una watu kama unavyosema, na ni watu kweli kweli zaidi ya Mzee Mpili, na watu ndio sisi. Na watu ndio sisi, na umeendelea kuwa unatuita ili kuhakikisha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye wewe unachukua na kutetea sisi hapa na ya kwako kwa ubunifu wako tunaendelea kuyatekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa anwani za makazi, umezungumzia uchaguzi wa majina yenye hadhi katika mitaa. Wenye viti hawa wameasikia, nasi tumeasikia, tutaenda kuyatekelea kazi vizuri kabisa. Kwa anwani iandikwe kwa muonekano bora na safi ili iweze kureflect safisha pendezesha Dar es Salaam. Ndio maana umezungumza hapa kwamba isiandikwe andikwe tu, ikae sawa sawa, ndio maana hiyo yapendezesha na safisha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tukuahidi kwamba tulifanyia vizuri swala hilo. Ikiwezekana basi uwepo ufanano wa muonekano wa hizo namba katika maeneo yote ya mkoa wako wa Dar es Salaam. Kwa upande wa sensa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni ajenda endelevu tunaichukua katika vikao vyetu vyote vya kiserikali, kuanzia vile vikao vya kikatiba vya mtaa, na wenye vikao hivyo wote wako hapa. Wenye viti oye! Tunalichukua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hili na tutalifanya kuwa ni ajenda endelevu, na umesema kwamba hii ni operation kama alisema Mheshimiwa Rais, na sisi tunasema kwamba kama ilivyokuwa kwa madarasa ukatuletea usafi, tunaichukua hiyo operation kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa kufikia tarehe kikomo ambayo umeiweka ya tarehe 15 mwezi wa 4. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, adui wa kwanza wa maendeleo ni yale mafanikio ya mwisho yaliyotokea. Tumefanikiwa kwenye usafi na madarasa, hatutabweteka na hili pia tunakwenda kufanikiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tena, ndugu wajumbe. Mheshimiwa Mkuu, wa wataalamu kutoka NBS wamesema wa sensa kwamba watakuja kwa tarehe ambazo wamezitaja hapa kwetu, tumeziona 18, 25, 2, 16 tarehe 1. Tunakuahidi kwamba tutawapokea na watakuwa salama. Urasimishaji kwa watendaji wa kata na mitaa, kuandikia barua wakurugenzi wenzetu, tunafanya nao kazi vizuri sana, mamea wako hapa, tutaendelea kulifanyia kazi na tutawafikia watendaji, na leo wameshakusikia, hiyo itakuwa tu ni kurasimisha kiserikali iweze kukaa sasa, lakini zitawafikia ili kazi ambayo umeitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa iweze kuendelea. Lakini labda tuseme kwa ufupi tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sauti kubwa kabisa ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, hakika tumeelewa tunakwenda kutekeleza kwa kuweka mpango kazi wa utekelezaji ili kufikia tarehe kikomo ya Aprili 15 ili tuweze kufanikiwa. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.